Tunapozungumza bonde la Ruvuma na pwani ya kusini, si wakala, sijui unanielewa, si wakala, tumeizianzisha ili zijitegemee. Tunaelewana vizuri? Mambo ya Mtwara na mambo ya huko yafanyike hapa hapa, sijui tunaelewana? Kwa hiyo mkurugenzi wa rasilimali za maji, nachotaka kukueleza, nenda pale wizarani, kafanya unavyofanya, vifaa vyote vinavyohitajika juu ya maabara hivi lazima ziletwe hapa, wafanye kazi. Taaluma zenu mkaziheshimishe, na mnatakiwa muanze maeneo ambayo wameshakata tamaa ya kusema kwamba hapa hakuna maji, pale nyinyi ndio mkatumia utaalamu wenu kwamba mkaonyeshe kwamba sisi tupo. Usijite tu mimi ndo mkurugenzi wa bonde alafu wa maji alafu maji watu hawana, haina maana yoyote. Twendeni tukafanye kazi. Mwenyekiti, na heshimu na nakujua umefanya kazi katika wizara yetu, tumekupa nafasi hiyo muhimu. Tunataka bodi hii, sijui tunaelewana nachokizungumza? Msije mkawa wanyonge eti bwana sijui nini, eti hichi tumeenda tupeleke Dar es Salaam kufanya nini? Mfanye kazi. Tunaelewana bwana? Kama kuna sapoti ya fedha basi mtueleze, tuwapatie fedha, lakini lazima muwe kipaumbele kwa ajili ya kutatua matatizo ya wanamtwara. Mimi nawaamini hii kazi mnaiweza, tena mnaiweza sana. Jipigeni makofi mengi sana. Kwa hiyo kauli mbiu ambayo tunaotoka nayo hapa katika bonde hili la Ruvuma na pwani ya kusini, unyonge basi. Hey, baba wa taifa alishawahi kusema kwamba tunapigana hii vita bwana, uwezo tunao, nia tunayo na sababu tunayo. Kwa hiyo sababu ya kujitegemea kwenye maabara yetu tunaweza hapa Mtwara. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hivyo vifaa, Mheshimiwa mbunge, wewe simamia na vitakuja hapa ili kuhakikisha mambo yetu yanakuwa bam bam. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia.